Kuletea taarifa hizo, lakini ili kupata kauli zenu za mwisho kwa dakika moja moja, labda nianze na wewe Otachi. Ni kipi ambacho ungetarajia kutoka kwa wananchi ili wewe uweze kutekeleza majukumu yako ipasavyo na wao wahisi kwamba unafanya kazi yako?
Ningependa tuwe na ushirikiano kati yangu na wananchi ama kati ya wawakilishi wodi na wananchi, na pia kama ulivyosema ya kwamba kuna zile kazi ambazo MCA anafaa kufanya pale kwa ward ama pale kwa bunge. Kazi ya kwanza ni ile kuwakilisha watu, kutengeneza sheria, na ingine ni uangalizi. Lakini katika kufanya maendeleo, ile representation, kwa sababu wadi mzima haiwezi kuja pale kwa county assembly ifanye ipitishe iseme tunataka hii, tunataka kile. Sasa wanatuma mtu mmoja ambaye ni MCA awakilishe. So hiyo watu wote tunafanya vizuri, na hiyo ndo kazi yetu ambayo tunaweza kufanya, kwa sababu kama ni barabara fulani nitakuwa naenda na wasemea kuna barabara fulani tunataka inafanyiwa kazi. Lakini pia nikimalizia,
Aha, maanake muda haunasi. Kinuthia, wewe ungependa nini kutoka kwa wananchi ili waweze kuelewa unafanya kazi yako?
Asante. Mwanzo kabla niende kwa wananchi, nitaomba viongozi wote hasa vigogo kuanzia na gavana wa Kajiado wa tone down siasa, kwa sababu ni mwaka mmoja tu na tuko na muda mwingi sana wa miaka 4 umebaki wa kufanyia wananchi kazi. Na hiyo tukiweza kutekeleza hiyo, tutaweza kumakinika kuangalia vizuri nini tunafaa kuwafanyia wananchi wetu ili wapate huduma bora na pia wapate maendeleo.
Aha.
Nikisema ya mwisho pia
Muda haunasi. Mbogo.
Naam, kwangu kwa wakazi wa Kabare, kwanza nimepata nafasi kubwa sana ya kuwasalimu nyinyi wote na niwaambie lile jambo tutafanya ni kushirikiana, tufanye kazi pamoja, tukubali ya kwamba ni kweli siasa iliisha, kwa sababu Kabare ndio ile ward ilikuwa na wale MCA wengi sana wanasimama, tulikuwa 21. Tulikuwa 21 kumaanisha karibu kila familia tulikuwa na MCA. Kwa hivyo tufanye kazi pamoja, tushirikiane na ndio tuweze kuleta maendeleo na kupeleka ward yetu mbele. Asante sana.
Na Njeri, kwa kifupi, kabla ya kwenda mapumzikoni, alikuwa amesema muwaelewe MCAs. Kazi yao ni kuwawakilisha, kuunda sheria na kuangalia jinsi ambavyo kazi inavyofanyika. Kwa hivyo mkiwatarajia sana wafanye maendeleo, kidogo itakuwa kizungumkuti. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.